Alaikum. Hapa tupo katika kitalu cha shamba ya mama. Nimefurahi sana kuja katika kitalu hichi. Nimeona kwamba polo moja inaweza kutoa miche mpaka 20 ya mboga mboga katika polo moja tu lile udongo. Nimeona kama sehemu ndogo kama hii uliona hapa unaweza ukatoa aina mbalimbali ya mboga mboga. Kina mama, asilimia 63 ya kina mama wanaokuja kujifungua katika hospitali yetu wana matatizo ya ukosefu wa damu. Ukosefu wa damu huu unawakumba kina mama, kina baba na watoto kutokana na lishe duni. Kwa hivyo mfano wa hapa shamba ya mama ni sehemu ndogo ambao kina mama wengi nyumba zao zimezungukwa na sehemu kama hizi ndogo ndogo ambazo kwamba wanaweza kina mama hao kuweza kuzalisha mboga mboga ambazo zikawasaidia sana katika kuongeza damu katika miili yao. Ni moja katika njia ya kuboresha lishe kwa kina mama, kina baba na watoto.
Kilimo ni mama wa maisha. Nane Nane ni siku ya heshima kwa wakulima na wafugaji, siku ya kutambua mchango wao katika kulisha taifa. Katika maonyesho ya mwaka huu Kizimbani, Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA kimekuwa sehemu ya kuonyesha jinsi elimu, utafiti na ubunifu vinaweza kuendeleza kilimo cha kisasa na kumkomboa mwananchi. Moja ya vivutio vikuu vilivyowasilishwa na SUZA ni bustani ya mama. Ni bustani iliyoundwa mahususi kumkomboa mwanamke kupitia kilimo cha kisasa na endelevu. Kupitia programu ya SUZA, wanawake wamefundishwa mbinu za kisayansi za kulima mboga mboga, matunda na mimea tiba ili kujipatia kipato na kuboresha lishe za familia zao.
Kwa jina naitwa Mariam Ali Hassan, ni mkufunzi skuli ya kilimo chini ya SUZA. Hapa tuna bustani, tumeita bustani ya mama hii kwa lengo la kumkomboa mwanamke. Kwa nini tunamkomboa mwanamke? Kwa sababu yani tuna bustani hii hapa ambayo mama atakuwa na sehemu yake ndogo tu kwa nyumbani, anaweza kupanda bustani hii hapa akapata chakula, pia akapata kuuza kwa ajili ya kipato. Kwa hiyo mama kama anataka mboga ya aina yoyote anaweza kupanda hapa. Kama hapa tuna Chinese, tuna spinach, tuna pilipili, tuna bilingani, tuna cabbage, tuna pilipili boga. Hizi zote zitamsaidia mama jikoni, ambayo itamsababishia kufanya nini? Itamsababishia kutokwenda sokoni. Badala ya zile pesa kwenda sokoni, anaweza kupanda kusevu, na pia bustani hii hapa atakuwa na cha ziada ambacho atauza, atachokiuza atakuwa anaongeza kipato katika familia na kuweza kuisaidia familia.
Mbali na bustani, wataalamu wa kilimo kutoka SUZA walionyesha matumizi ya mashine za kisasa shambani. Trekta lililoendeshwa na mwanamke liliwavutia wengi, likionyesha jinsi SUZA inavyovunja vikwazo na kuhamasisha usawa wa kijinsia katika kilimo. Hii ni ishara kuwa teknolojia na elimu ya kilimo sasa inapatikana kwa wote bila ya ubaguzi.
Rukaiya Musa Hamisi ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Taifa cha Zanzibar SUZA, kampasi ya Kizimbani. Leo tumekuja kumwonyesha mkulima jinsi trekta linavyofanya kazi. Trekta linafanya kazi tofauti ambazo zinamsaidia mkulima wakati akiwa shambani. Zinamsaidia mkulima wakati anaandaa shamba, anafanya management ya shamba, lakini pia wakati wa kuvuna. Kwa mfano, trekta hapa leo tumekuja kuchukua trekta, tumekuja kuchukua mbolea. Lengo ni kuichukua hapa kuipeleka shambani endapo sisi tunaenda kuanza kufanya zile activity zetu shambani. Sio kubeba mbolea tu, lakini pia trekta lina uwezo wa kubeba vile vijembe ambavyo vinamsaidia mkulima kwenda kulima pale akiwa shambani. Zamani tumezoea kwamba sana tunakuwa tunatumia majembe, lakini jembe linakuwa linampa kazi kubwa mkulima. Kwa hiyo trekta limekuja kumrahisishia zile kazi ambazo mkulima kuweza kubeba miche, sio miche tu, hata ng'ombe ambao unaweza ukamtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine, huenda ikawa kwa matibabu au kwa shughuli yote nyingine ile. Kwa hiyo unaweza kumchukulia ng'ombe kumtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Ile imeenda kukusaidia wewe mkulima kama mkulima. Lakini pia trekta linakusaidia wakati wewe unaenda kufanya management shambani. Kwa mfano, katika shamba lako kuna magugu, Katika shamba lako kuna matatizo mbalimbali. Kuna baadhi ya vifaa ambavyo tunavifunga katika trekta ambavyo vinaenda kumsaidia mkulima wakati anaenda kufanya palizi. Nikisema palizi ni kwenda kupalilia kule wakati ambapo yeye yuko shambani. Lakini pia trekta linamsaidia mkulima wakati anafanya mavuno yake. Wakati anavuna vinamsaidia. Zamani tunatumia sana mapolo kuweza kubeba mazao yetu kutoka pengine shambani kupeleka nyumbani au kupeleka sokoni. Lakini limekuja trekta kumsaidia mkulima kwamba ana uwezo wa kuchukua bidhaa zake au zile product zake au yale mazao yake ambayo yeye ameyavuna akayatia kwenye trekta, akayatoa pale shambani na kuyapeleka sokoni au kuyapeleka nyumbani. Kwa hiyo trekta lina faida nyingi kwa mkulima.
SUZA pia imetoa mafunzo ya ufugaji nyuki, sekta yenye faida kubwa na inayosaidia kuhifadhi mazingira. Kupitia tafiti na mafunzo ya SUZA, wakulima na vijana wanajifunza si tu kuvuna asali bora, pia kuandaa bidhaa mbalimbali zinazotokana na nyuki zenye soko la ndani na nje ya nchi na taasisi mbalimbali.
Jina naitwa Darweshi Makame kutoka kijiji cha Muyuni A. Nimekuja hapa katika maonyesho ya Nane Nane kama ni mfugaji wa nyuki kutoka katika kijiji cha Muyuni A, na nimefika katika banda la Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA, kampani ya Kizimbani. Kwa hivyo nimepata maelezo mengi ya jinsi ya ufugaji wa nyuki, hususan nyuki wadogo wanaoitwa kuja, na nimepewa maelezo ya kutosha kutokana na jinsi wanavyopatikana nyuki hawa wadogo na jinsi ya kutengeneza familia za nyuki hawa wadogo, kwa sababu nyuki hawa mara nyingi, nyuki hawa kifupi zaidi sasa hivi wanatoweka katika jamii zetu, na hususa kwa sababu tunakata miti ile ambayo ni miti mikubwa, ambayo nyuki hawa wanapenda sana kukaa katika miti mikubwa. Kwa hivyo nyuki hawa ni nyuki ambao wanatoweka na inatakiwa tuwatunze kutokana na kutoka katika jamii ambayo ili wafahamike. Na nimepata maelezo ya nyuki wakubwa, jinsi ya ufugaji wa kisasa ambao tubadilike katika ufugaji. Kuna mizinga ya tokba, mizinga ya vihunzi, na nimepewa elimu ya ukamataji wa makundi, kwa sababu tuna matatizo ya makundi ya nyuki katika jamii, jinsi ya kuhamisha mitego ya kukamatia makundi sehemu mbalimbali na kuhamishia katika shamba lako la ufugaji. Ukataji wa msitu ovyo na kutokana na hali yetu ya sasa, mwitu unakatwa ovyo, mazalia ya nyuki yanaondoka, na katika sehemu ya kilimo, ukulima wa mboga mboga nao unatuathiri sana katika ufugaji wetu wa nyuki, hususa hawa wanaotumia sumu za kemikali. Na kuna wakulima ambao hawafyeki kwa kutumia panga, siku hizi wanatumia dawa ya magugu katika mashamba yao. Pia nyuki wanapata athari ya dawa hizi, kwa sababu nyuki anataka apate magugu ili apate mahitaji yake kama maua na mambo mengine. Kwa hivyo na wasa jamii waachane na mambo haya ya kutumia kemikali hizi za sumu katika mashamba yao, wapite watafute elimu ya kutafuta mbadala wa hizi kemikali za sumu. Zimo dawa, wamo watu wanaosomesha katika taasisi tofauti, majumuiya tofauti za kutumia madawa haya ambayo yatakuwa yana rafiki katika hawa ufugaji wetu wa nyuki.
Katika banda la SUZA, wajasiriamali walipata nafasi ya kuonyesha bidhaa walizotengeneza kupitia elimu na ushauri wa wataalamu wa chuo. Miongoni mwa bidhaa hizo ni achari ya parachichi na ukwaju na bidhaa nyingine yenye thamani kubwa sokoni.
Kwa majina naitwa Sumaiya Hamisi Abdallah, ni mwanafunzi wa Hasnu Makame, pia ni mwanafunzi wa kidato cha sita. Leo siku ya leo nimekuja katika maonesho ya Nane Nane Dole, ambapo nimefanikiwa kufika katika banda la SUZA, Chuo Kikuu cha SUZA, ambapo nimeweza kujifunza mambo mengi ambayo yanapatikana katika banda la chuo cha SUZA. Mfano mambo hayo ni kama masuala ya achari, nimejifunza vipi zinatengenezwa na vipi unaweza ukazitumia. Pia ukiachana na hayo, nimeweza kujifunza kuhusu masuala ya vipodozi, ambapo vipodozi hivyo ni natural. Kwa mfano kuna lip balm, kuna hair oils pamoja na mambo mengine. Pia nimeweza kukutana na mazao ya baharini kama vile mwani pamoja na spices zinazotumika katika vyakula. Pia nimeweza kugundua kwamba chuo cha SUZA sio tu kinatoa elimu, ila pia kinawapa fursa wanafunzi wake Ili waweze kujikwamua kimaisha endapo itatokezea wamemaliza chuo, basi wasitegemee ajira ambazo zinapatikana katika maeneo yetu na kuweza kujiajiri wenyewe wao binafsi kutokana na elimu wanayopata pale chuoni. The State University of Zanzibar SUZA, Catalyst for Social Change.
Huu ni ushahidi kwa SUZA inawezesha wananchi kuongeza thamani ya mazao yao na hivyo kujipatia kipato bora.
Katika kutengeza hii achari ya parachichi, tunachukua parachichi letu kama kawaida, tunalimenya, tunaliweka pembeni. Na alafu huku tunachukua spices zetu, watu, mdalasini wa unga, uzili wa unga, pilipili manga, tunazikoroga pembeni, yani tunazikoroga kama kwa maji tu kama kawaida. Halafu tunamenya vitunguu vyetu maji, na huku tunachukua vitunguu saumu, majani ya mvuje, pilipili, zote hizo unazichukua unaenda kutia katika blender. Unasaga tangawizi, vyote hivyo unaenda kuchukua. Unakaanga vitunguu vyako maji, unamimina zile masala yako yale pale uliochanganya spices zako, unamimina na zile ulizoziblend ili zichemkie pamoja na chumvi. Tungule kama unataka pia unaweza kutia. Ehe, kwa sababu hii inatakiwa ipatikane ile rangi yenyewe ya parachichi. Sasa ukitia kama hivyo tungule kidogo rangi unaipoteza. Haya, halafu ukishachukua hivyo kule unatia na chumvi yako usisahau katika dishi ili ipate ikole mara moja yani. Ukimaliza ule mchanganyiko wako ukishapoa, unachukua blender yako, unachukua na lile parachichi ambalo umeliweka pembeni, unalitia pamoja katika blender ili uisage. Usitumie maji kwa sababu ukitumia maji katika kusagia ile utaifanya iwe nyepesi. Kwa hiyo ambacho tunakitumia pale ni vinegar ili tupate ukali na pia hii achari yetu isipate kuharibika mara moja. Tunaziblend pamoja. Ukishamaliza katika beseni lako ile ambalo umemiminia katika kublendi, unaonja chumvi kama ndo imo, unaonja na ule ukali kama hamna tena utakuwa unatia pale juu juu. Pilipili kama haijakutosha utachukua pilipili ya unga unamimina, achari yako tayari kwa kuliwa.
Lakini pia SUZA haijawahi kuwa nyuma kwenye sekta ya ufugaji.
Leo tumekuja na aina mbalimbali za mifugo kama ng'ombe wa maziwa, kuku. Kuku wamegawanyika katika sehemu mbili, kuku wa mayai na kuku wa nyama, mbuzi na sungura.
Katika maonyesho ya Nane Nane mwaka huu umeonyesha wazi
Vune ipi?
Hiyo hiyo loikamata
Hii iliyo.
ilionenepa.
kuwa chuo hiki ni injini ya maendeleo ya kilimo Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Jina langu Profesa Mohamed Makame Haji, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Leo tumepata fursa ya kushiriki katika maonesho haya ya Nane Nane tukiwa ndio kilele cha maonesho yenyewe tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2025. Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar katika maonesho haya ya kilimo cha Nane Nane tumekuja na mambo kadhaa wa kadhaa ambayo yanaendana na utaalamu, sayansi na teknolojia na kuonesha mfano wa yale ambayo yanaweza kufanyika kwa wepesi hata ukiwa nyumbani. Katika matembezi yetu tumeona katika maeneo mbalimbali ambapo Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kinaonesha kazi zinazofanyika kwenye sekta ya kilimo na ufugaji. Tumeona kwamba kilimo kinaweza kuongeza na kuleta tija kubwa sana, kama ambavyo kauli mbiu ya maonesho ya mwaka huu inayosema kilimo ni utajiri, tunza amani, tulime kwa ubunifu. Hii kauli imefanywa kazi kikamilifu na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kwa kuonesha namna bora ya ukulima na ufugaji, lakini pia kuonesha namna gani utulivu unaowekwa na watendaji wa chuo pamoja na wale ambao wanapita katika shughuli mbalimbali za chuo za mafunzo pamoja na tafiti, lakini pia kuangalia namna ya ubunifu ambao utaalamu uliopo katika chuo hiki umeweza kuleta matunda yaliyo bora kabisa. Tunayo maeneo ya ufugaji. Kwa mfano, tumeona eneo la ufugaji wa nyuki wa utalii, nyuki ambao unaweza kufuga hata nyumbani ukiwa unaendelea na shughuli zako, na huku unavuna asali, unavuna nta, unavuna sumu ambayo inatumika pia kwa tiba, unavuna maziwa ya nyuki ambayo nayo vile vile ina virutubisho vya kutosha mwilini. Lakini tumeona pia kuna shamba la mama.
Operate mwenyewe mwanzo kuanzia anapanda mpaka anavuna.
Zote hizi ni mboga mboga, lakini
Zote ni mboga mboga zote. Kuna bilingani, kuna Chinese, kuna lettuce, Kuna tungule kule, kuna michicha, vyote anaweza akaoperate mama kama mama.
Ya ujasiriamali kuhifadhi mazao yanayovunwa na kuyaongezea thamani hata kufikia kiwango cha kuweza kufanya biashara ya kuuza mazao mbalimbali. Tumeona mfano wake ambao Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kinaonesha wepesi wa kuyafanya haya hata ukiwa nyumbani. Tumeona pia tumeweka eneo la kilimo cha mboga mboga, lakini mbali na mboga mboga pekee kuna pia mboga za asili ambazo ni mboga tiba zinazotumika katika kutibu changamoto mbalimbali za kiafya. Mboga hizi zilikuwa zikitumika hapo kabla nyuma, miaka mingi iliyopita Zanzibar, na sasa hivi kwa kiasi kubwa sana zimetoweka, lakini sisi tumeweza kuzihifadhi na tunaendeleza kilimo hiki ili kiweze kuleta tija kubwa sana. Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kinaendelea na jitihada zake za kitaaluma pamoja na za kitafiti kuhakikisha kwamba kilimo kinalimwa kwa ubunifu na kinaleta tija kubwa sana kwa kila mmoja ambaye anahitaji kilimo hiki kwa ajili ya kupata chakula. Tunawakaribisha wote kupita katika banda letu la Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Pongezi na shukurani kubwa ziende kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuendelea kuenzi na kuweka maonesho haya, lakini pia Wizara ya Kilimo kwa kusimamia kikamilifu kuweza sisi wadau wa kilimo kukutana hapa na kuonesha yale ambayo tunayafanya. Karibuni sana.
Kilimo ni utajiri. Tunza amani, tulime kibunifu.